Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. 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 Karibu mtazamaji wa KifangaTV. Hii imekuwa ni mara chache sana kutokea katika jamii ambapo wanakijiji wengi wamekuwa wakiondoka kijijini. Ni mara chache sana wanakumbuka kurudisha fadhila na kukumbuka sehemu ambako wametoka. Katika kuhakikisha wanaendana na kasi ya Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, umoja wa watu wa kijiji cha Kangaga wanaoishi nje ya kijiji hicho wameungana na kuanza kutoa misaada mbalimbali ya kimaendeleo katika kijiji chao kilichopo wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Umoja huo ulianzishwa katika grupu la WhatsApp na baadaye walikubaliana kuanza kutoa misaada katika kijiji chao, ambapo walianza na ukarabati wa darasa la shule ya msingi Kangaga ili kuweka mazingira vizuri ya wanafunzi kujisomea licha ya kijiji hicho kuwa na changamoto tofauti tofauti. Akizungumza na KifangaTV, mwenyekiti wa kundi hilo anasema umoja huo umeungana kwa ajili ya kusaidia nyumbani, ikiwa ni sehemu ya shukurani na kuwaonyesha wazazi wapo pamoja na kijiji chao.
Wazo letu tulilianzisha baada ya kutengeneza grupu la WhatsApp, lakini pia tukaona tusiishie hapo, tufanye kitu ambacho kitatutambulisha kijijini, na hasa hasa kwa sisi watu ambao tunaishi nje ya kijiji chetu cha Kangaga. Sasa tuliona kwamba ili wananchi hawa wanaoishi hapa kijijini, ili watambue kwamba watoto wao wapo, basi tuweze kufanya hata kitu kidogo ambacho kitatutambulisha kwa kijiji kizima.
Kundi hilo limezinduliwa rasmi tarehe 29 mwezi wa 5 2022 katika kijiji hicho, ambapo wanakijiji hao ambao wanaishi nje ya kijiji cha Kangaga wamenunua vifaa vitakavyosaidia shughuli mbalimbali za kijijini, ikiwa ni pamoja na spika kwa ajili ya kuwasaidia kwenye mikutano tofauti tofauti, misiba na kadhalika. Pia wamenunua vipaza sauti ili kuacha matumizi ya kugonga ngoma kwa ajili ya kuzungumza na wanakijiji, badala yake watumie vipaza sauti katika kuwatangazia wanakijiji mambo mbalimbali ya kimaendeleo, ikiwa pamoja kukutana kwenye mikutano na kadhalika.
Tulizungumza kwamba tuanze na ununuzi wa redio, lakini tukaona kwamba itakuwa bado wananchi hawawezi kututambua. Kwa hiyo tukaona kwamba tuongeze hata kununua vipaza sauti, ili pengine hiki kijiji ambacho kina vitongoji 10, kila kitongoji kiweze kupata kipaza sauti, na baada ya kila kitongoji kupata kile kipaza sauti, hata yule ambaye atakuwa hajahudhuria kwenye makabidhiano haya ataelewa kwamba hivi vifaa vilitoka wapi na vilitokana na nini. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba grupu la Wanakangaga Wende Lipwela tumerudi nyumbani na kauli mbiu yetu ya kusema kwamba tumerudi nyumbani, tunaomba Wanakangaga, wananchi wa Kangaga watupokee. Na hiyo redio tuliyoinunua ni kwa manufaa ya kijiji cha Kangaga pamoja na vitongoji vyake vyote 10.
Naye mtendaji wa kijiji cha Kangaga Bwana Frank Mgimba amesema kijiji kina changamoto nyingi sana licha ya kuwa mapambano yanaendelea kukabiliana na changamoto za kijiji hicho.
Kuna changamoto nyingi hususan kwenye ishu ya shule. Shule kuna changamoto nyingi, shule bado ipo kwenye mazingira magumu, lakini tunaamini kwa kuungana pamoja na wao, lakini pia wanaweza kutusaidia kwa nafasi kubwa. Sambamba na shule kuna ishu ya zahanati. Bado mazingira ya zahanati sio rafiki, lakini tunaamini kwa sababu tumeanza kwenye hili jambo, lakini wenzetu KIFANGA, wenzetu watu Makambako walianza muda mrefu, wakarabati darasa moja, lakini pia wakaleta vifaa, lakini bado tuna changamoto nyingi. Shule kumekuwa na changamoto nyingi, lakini pia zahanati bado kuna changamoto nyingine nyingi. Bado vitu havijakaa sawa na bado mambo yanaendelea.
Kwa upande wa mwenyekiti wa kijiji hicho Nakol Ashel ameshukuru wanakijiji hao waishio nje ya kijiji cha Kangaga kwa kuwa na maono mazuri ya kijiji chao, huku akiomba serikali iwasaidie kwenye baadhi ya mambo kama kupata walimu pamoja na wauguzi katika kijiji hicho.
Ila tu changamoto iliyopo ni tu kwamba wahudumu ni wachache,
Kwa maana manesi au madaktari.
manesi na madaktari ni wachache, na hivi sasa tunavyozungumza tuna mhudumu tu mmoja, mwingine tunaambiwa kwamba ameenda kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto hiyo ipo, ijapo tunaendelea kupambania, na wenyewe tumezungumza sana kwenye vikao vyetu vya ODC Imejadiliwa sana na tunaendelea kufuatilia hilo ili kuweza kupata wahudumu wengine. Kwa upande wa serikali, kama nilivyosema kwamba tumeendelea kupambania na wametuahidi kwamba kuna uwezekano mkubwa kwenye ajira ambazo amezitoa mama hivi karibuni kwamba tunaweza tukapata wataalamu wakaongezeka. Sasa hiyo ni ahadi. Ninaposema mama, mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan, namaanisha hivyo.
Sawa sawa. Hata hivyo, wanakijiji hao waishio nje ya kijiji cha Kangaga walifanikiwa kutembelea shule ya msingi Kangaga ili kuona mazingira ya shule hiyo ambayo wengi wao wamesoma hapo. Ukiitazama shule ya msingi Kangaga, unaambiwa haya ni madarasa ambayo yamejengwa kwa muda mrefu, lakini mpaka muda huu yameshindwa kumalizika na yameanza kuharibika kutokana na kukosekana fedha ya kumalizia ujenzi huu wa madarasa haya ambayo yalijengwa kwa fedha ya wanakijiji. Naye mwenyekiti wa kundi la wanakijiji wanaoishi nje ya kijiji cha Kangaga amewaomba viongozi wa kijiji cha Kangaga kutoa ushirikiano nao kwa kila jambo linalotakiwa kufanyika katika kijiji hicho, nao wataweza kusaidia kwa pale ambapo wataweza ili kuhakikisha wanakiletea maendeleo kijiji chao.
Mwenyekiti pamoja na mtendaji, lakini pia nashukuru uongozi wa shule kwa kutupokea. Changamoto tumezisikia na nadhani wote tunaona kwa macho changamoto zilizopo, lakini tunategemea ushirikiano kutoka kwenu. Mkitumia lile neno la ushirikishwaji, mkatushirikisha na sisi, tunaweza tukaweka mkono kwa sehemu. Tukiweka mkono kwa sehemu angalau kidogo, shule yetu tunaweza tukaifikisha mahali. Kwa upande wa walimu, niungane na mwenyekiti wa kijiji kama alivyosema kwamba kwa upande wa walimu miundombinu ingekuwa mizuri kwenye shule hii, hakuna mwalimu ambaye angetoka. Nafikiri kikubwa kinachochangia ni miundombinu, hasa hasa kwa upande mwingine ni nyumba za walimu. Nyumba za walimu hamna. Tumepita hapo tunaona nyumba ya Mwalimu Chengula, kuna hizi nyumba mbili zilikuwepo hapo zatoka miaka hiyo tunasoma sisi, bado zipo zile zile hapo kwa Kajinga bado. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni miundombinu. Kungekuwa labda kuna nyumba nzuri za walimu, ile inawavuta walimu, inamvuta mwalimu hata kuondoka, pengine hata kama anapanga ana mawazo fulani anaweza akasahau kutokana na miundombinu.
Asante kwa kutazama Kifanga TV, na kama utakuwa na maoni unaweza ukaacha komenti yako hapo chini, share kwa ndugu jamaa na marafiki, like, na kama bado hujasubscribe basi subscribe hapo chini ili usipitwe na taarifa zote zinazowekwa kupitia YouTube channel hii Kifanga TV. Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.